Tawbah Islamic Online TV, Nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Ndugu zangu Waislamu, dunia imejaa dhulma, dunia imejaa machungu, dunia imejaa watu wengi wasiomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yuko wapi Allah? Je, haoni dhulma hii yote inayojitokeza kwa waja wake? Katika vita vya Khandaq ambavyo Waislamu walipigana na mushrikini, vita vilikuwa ni vizito, vigumu kwa Waislamu, mpaka Waislamu kutokana na hofu waliokuwa nayo walikuwa wanaogopa kutoka katika kambi yao, katika mahema yao kwenda kando kujisaidia. Wamezingirwa kila kona na maadui. Wanafiki waliokuwa katika jeshi la Kiislamu wakawa wanawaambia wanajeshi wenzao, inna sahibakum hadha, huyu jamaa yenu huyu, wanamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaiduna bifathi Rumi wa Kisra, kila siku anatuahidi tutashinda vita vya Rumi, tutashinda vita vya Kisra. Wa nahnu la na'man ala anfusina dukhuli alhamam, hali ya kuwa sisi tunashindwa hata kwenda chooni kujisaidia, lakini kila siku anatuahidi mambo makubwa yasiyowezekana. Lengo na makusudio kuwavunja moyo Waislamu kutokana na dhulma iliyokuwa imewazunguka. Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kusikia maneno hayo ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajayapata, akateremsha aya inayosema wala tahsabanna Allaha ghafilan, wala hata siku moja usije ukadhania kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika, amesahau, haoni, amma ya'malu dhalimun, kwa yale ambayo wanawafanya madhalimu. Innama yuakhiruhum, Mwenyezi Mungu anawachelewesha, anawapa muda, liyaumin tashkhasu fihi al-absar, ifike siku ambayo macho yatakodoka. Muhtiina muqni'i ruusihim, wakifika mbele ya Mwenyezi Mungu wakiwa ni madhalili. La yartaddi ilaihim tarafuhum, macho yao hayafungi kutokana na mambo makubwa wanayoyaona mbele yao. Wa afidatuhum hawa, na mioyo yao ikiwa imejaa hewa mitupu, haina kitu chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia na masahaba, msidhanie kwamba Mwenyezi Mungu haoni kile ambacho madhalimu wanakifanya. Hivyo hivyo kama anavyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, anamwambia kila mmoja aliyedhulumiwa katika makundi tuliyoyazungumza na ambaye anaamka usiku anafikiria yuko wapi Mwenyezi Mungu? Je, Mwenyezi Mungu haoni? Kwa nini asiingilie dhulma kama hii? Majibu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahsabanna Allahu ghafila amma ya'malu dhalimun, usidhanie Mwenyezi Mungu ameghafilika na kile kinachofanywa na madhalimu. Anawapa muda, ila muda ukifika ni muda ambao watakodoa macho yao na hawatapepesa macho yao kutokana na adhabu watakayoiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ndugu zangu ilikuwa ni faraja kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hali iliyokuwa ikiwaingia katika nafsi zao. Aya hii ndiyo faraja kwa ndugu zetu wa Falastini. Aya hii ni faraja kwa kila mtu anaishi katika dhulma. Mwenyezi Mungu hasahau, anaona na anafahamu unadhulumiwa, lakini ana hikma zake na makusudio yake katika kumwacha dhalim aendelee kufanya dhulma yake. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema al-yauma tujza kullu nafsin bima kasabat, siku ya hesabu Mwenyezi Mungu anasema al-yauma, leo, tujza kullu nafsin bima kasabat, kila nafsi italipwa kwa kile ilichokichuma. La dhulma al-yaum, leo hakuna dhulma mbele Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna dhulma, ni uadilifu mtupu. Aya hizi makusudio yake makubwa ni kutupa sisi imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna vitu ambavyo vinakutokea, kuna dhulma uliofanyiwa, basi elewa yuko ambaye anaifahamu dhulma hiyo, ambayo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Ndugu zangu Waislamu, aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanadha'u almawazina alqista liyaumi alqiyama, tutaweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, siku hiyo hakuna nafsi itakayedhulumiwa kitu chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, hata kama mtu alidhulumiwa mithqala habatin min khardalin, kitu kidogo kama punje ya mchele alidhulumiwa na ndugu yake, ataina biha, tutaileta hiyo dhulma mbele yake kumwonyesha kwamba tumekuletea haki yako. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akamalizia kusema wakafa bina hasibin, ila tutosha, tuachieni sisi tuwe ni wenye kusimamia hesabu. Wakafa bina hasibin. Na ndio maana Muislamu anatakiwa akithirishe kusema hasbunallah wa ni'mal wakil. Mtarajio wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo tunayemtarajia na ni mbora wanaotarajiwa. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat, leo italipwa kila nafsi ilichokichuma. La dhulma alyawm, leo hakuna dhulma. Mara ya pili Allah anazungumzia la dhulma alyawm, leo hakuna dhulma. Inna Allaha sari'ul hisab, kwa sababu Mwenyezi Mungu anahesabu haraka haraka sana. Sari'ul hisab. Na katika watu wa zama hii tunajua nini maana ya sari'ul hisab kutokana na maapplication ya mahesabu na vitu vingine. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo elimu yenyewe imelala. Kwa hiyo ni sari'ul hisab ya umri wako wote, ya watu wote duniani, unakuta daftari lako liko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La dhulma al-yawm, leo hadhulumiwi mtu. Ni faraja kwa watu wote wanaopitia katika kipindi cha dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an, Mwenyezi Mungu hawadhulumu watu, sio dhalimu. Walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini watu wao kwa wao ndio wenye kudhulumiana. Yauma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratahum, siku hiyo waliofanya dhulma haitawasaidia udhuru wao, kwamba Mwenyezi Mungu unajua tulikosea kweli, Mwenyezi Mungu unajua hali zilikuwa ngumu, Mwenyezi Mungu unajua. La yanfa'u ma'dhiratahum, hakuna udhuru siku ya Kiyama katika dhulma ambayo umemfanyia mwenzako. Wala humul la'na, watu hao watakiwa wamelaaniwa na wako mbali kabisa na rehma za Mwenyezi Mungu. Wala hum su'u dar, na watakuwa na mafikio mabaya kabisa ambayo ni ya moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asijalie tuwe ni miongoni mwa watu wenye mafikio mabaya kama haya. Wewe ndugu yangu Muislamu uliodhulumiwa na unaendelea kudhulumiwa, maneno haya tuliyoyasoma sio ya kwangu, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni faraja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mwadilifu. Yeye mwenyewe atasimamia haki yako na si mtu yoyote mwingine. Unachotakiwa kufanya tu ni kunyanyua mikono yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshtakia na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhulma uliyofanyiwa, halafu mwachie Mwenyezi Mungu alikuwa mwadilifu, atairudisha vipi dhulma yako ambayo umefanyiwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa izzati, na apa kwa utukufu wangu, wa jalali, na naapa kwa utakatifu wangu, la ansurannak, nitakunusuru ewe mja wangu ulioniomba, walau ba'da hin, hata kama itapita muda, lakini ni lazima nikunusuru. Kwa hiyo tusiwe na haraka na majibu. Ushamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elewa Mwenyezi Mungu atakunusuru hata kama itapita mwaka, miaka miwili, miaka 10, miaka 20, usione kabisa, lakini Allah ameshakuahidi kwamba atakunusuru kwa njia anayoifahamu yeye mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyetuumba, ndiyo alituletea sheria. Hana sheria inayomhukumu yeye. Mwenyezi Mungu hana halali na haramu, yeye ndio aliyeweka sheria, yuko juu ya sheria zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Jabbar Al-Mutakabbir. Lakini katika dhulma Mwenyezi Mungu akajiwekea sheria yeye mwenyewe, yani sheria imbane yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya ukubwa wa makosa. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari, ni hadithi al-Quds, anasema ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimejiharamishia kudhulumu nafsi, yani nimejiharamishia katika nafsi yangu kudhulumu. Mimi Mwenyezi Mungu kudhulumu kwangu ni haramu. Waja'altuhu bainakum muharraman, na nimeijalia baina yenu kuwa ni dhulma ni haramu.
Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, akionyesha kwamba amejiingiza na yeye kubanwa na sheria, na Mwenyezi Mungu habanwi na aina yoyote ya sheria, lakini hii ni kuonyesha ukubwa wa dhulma na kwamba hata yeye mwenyewe anaisimamia ile dhulma kwa mujibu wa sheria alizoziweka yeye mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, na miongoni mwa dhulma kubwa ni dhulma za kuchafuana majina, kumchafua Muislamu mwenzake sifa zake kwa sababu za uongo. Na hii ni moja miongoni mwa dhulma kubwa ambazo zimekemewa na zimekaripiwa vikali na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika khutbatul wadaa, khutba ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotoa kwa Waislamu, na baada ya hapo hakutoa khutba nyingine na kukutana na Waislamu katika kipindi cha haji, aliyarudia maneno mara nyingi sana, maneno ambayo yanaonyesha kuchunga heshima ya Muislamu ni jambo kubwa na ni jambo zito na ni ibada nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikojua akisema, akiwaambia Waislamu na masahaba, fa inna dima'akum, eleweni enyi Waislamu, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, alaikum haram, juu yenu nyinyi ni haramu kuvunjiana, ni haramu mtu kumuua ndugu yake, ni haramu mtu kumdhulumu mali ndugu yake, ni haramu mtu kumvunjia heshima ndugu yake mbele ya wenzake. Kahurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa utakatifu wa siku yenu hii ya leo. Ala hal ballaght, akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nimefikisha ujumbe? Qulna na'am ya Rasulullah, tukamwambia naam, umefikisha ujumbe ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala allahumma ashhad falyuballigh ash-shahidu al-ghaib, ewe Mwenyezi Mungu shuhudia, nimeshafikisha ulichoniagiza, aliyekuwepo leo hapa amfahamisha atakayekuja baada ya hapo. Na sisi tunaisoma leo ni usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuchunga haki za ndugu zetu Waislamu na kuto wadhulumu.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.